Naitwa Fadhili Rajabu Mkwizu, ni mwana Shinyanga ila ni mshabiki wa Simba dam dam. Kiukweli leo tunataka tufanye tukio ambalo wana Shinyanga hawawezi kuamini, kwa sababu kwa hatua ya Simba iliyofikia sasa hivi, kiukweli tupo katika next level kabisa. Yaani ukiangalia tuna mpango sisi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, kuna timu tutazikataa zishiriki ligi kwa sababu sasa hivi kama hii kucheza na Mwadui tunakamilisha tu, lakini sisi level zetu hatuna level ya kucheza na Mwadui. Si tucheza na Ihefu, hizo ni level nyingine kabisa. Lakini sisi ni watu wa kimataifa tu. Kama TFF wasipojirekebisha kutuwekea timu kama hizi Mwadui, tutakuja kujitoa kwenye ligi kuu, tutakuwa tunacheza ligi za nje tu basi. Lakini kwa hatua tuliofikia, kiukweli hatuna hadhi kabisa kucheza viwanja kama hivi. Hivi sio viwanja vyetu.
Wewe ni mwana Shinyanga, leo Simba wamekuja Shinyanga na wanacheza na timu ya hapa hapa Shinyanga, pengine kwa nini usishabikie timu ya nyumbani?
Ujue kwenye kushabikia kitu hatuangalii ulipotoka, tunaangalia uhalisia na ubora wa kitu. Siwezi kushabikia Mwadui kwa sababu najua ubora wa Mwadui haupo. Mimi lazima nishabikie Simba kwa sababu Simba ni timu ambayo inatoa burudani, ni timu ambayo ukilala unajisikia vizuri, ni timu ambayo hata ukilala na mke nyumbani unajisikia vizuri. Lakini ukishabikia Mwadui, Yanga, si timu gani hizo, utopolo, ni stress. Umeona mimi mwili wangu hivi, hii ni Simba sio mimi. Yaani hii ni Simba. Lakini 90% ya wanayanga sasa hivi ukiwaangalia, ukaenda kupimwa Muhimbili, wana magonjwa ya moyo. Lakini Simba si tunatanua. Mimi sikuwa hivi, mimi natanua sasa hivi. Mimi ni mwalimu, lakini na hata nikifundisha darasani nakuwa na confidence kwa sababu ya Simba. Simba inanipa confidence kubwa sana. Na tuna mpango Simba iingie katika historia, wanafunzi waisome Simba katika historia. Haijawahi kutokea kitu kama hiki.
Unatoa neno gani sasa kwa uongozi wa Simba?
Mimi natoa uongozi wa Simba tuendelee kukaza, tusirudi nyuma, tusisikilize maneno ya watu. Sisi kama tumeamua kuwa hivi wa kimataifa, tubakie kuwa wa kimataifa. Naamini wa utopolo wanatoa maneno mengi, lakini sisi hatusikilizi. Ila Mwadui leo, Mwadui kitakachowakuta watasimulia. Asante sana.
Haya, karibu.
Naitwa Fortunatus kutoka Singida, nimekuja kushangilia timu yangu ya Simba. Nimeingia kutoka jana. Kwa hiyo nafurahi sana kufika hapa uwanja wa Kambarage Nyerere kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa leo wa Simba Sport Club ambao wanacheza na Mwadui FC. Tuna hakika tutapata goli za kutosha. Kwa washabiki wasio na hofu yoyote, ushindi ni lazima sababu timu yetu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo washabiki wote msiwe na hofu, shangilieni kwa juhudi na kujua kabisa kwamba ushindi ni wetu.
Kwa nini unazungumza kwa kujiamini kwamba mashabiki wa Simba waje?
Wanafahamu, hata watani zetu Yanga wanafahamu. Lazima tuongee kwa kujiamini sababu sisi Simba bwana, kila kitu tumekamilika. Kwa hiyo wasio na hofu kabisa washabiki kwamba washangilie kitu ambacho wanakiona kina faida, sio kitu ambacho cha kulala. Si kwetu sio goli moja, sitakuwa tupate magoli mawili, tatu, manne kuendelea.
Wanasema kwamba uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga sio mzuri kwa Simba. Pengine kwenye hilo unazungumziaje?
Yaani kwa hili kwa sasa hivi Simba yetu ilivyokamilika kila idara haina haja ya kusema kwamba eti tunafungwa na Mwadui FC. Lazima tupate tu ushindi wa goli za kutosha sababu sisi tuna shida na kombe yote mawili, kuanzia la Afrika na hili lingine la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mimi nikushukuru sana. Shukrani. Nani?
Kwa jina langu naitwa Kanda Bongomani kutoka Kahama Mwime. Nimekuja kuitazama Simba, tunaitakia ushindi mzuri. Kuna vijana wapo mo wakali, Jose Miquissone, Chota Chama Mwambo wa Lusaka, M4T. Hey, hao ndio wamenileta kutoka Kahama Mwime.
Unadhani mechi ya leo Simba watashinda?
Ushindi tunao, tunaamini timu yetu itafanya vizuri. Ushindi tunaupata mapema sana kabla ya hey.
Pengine unawaambia neno gani kwa mashabiki?
Nawaambia tuipe support timu yetu, tuishabikie vizuri ili ipate ushindi mnono.
Naitwa Konde Boy. Jina jingine naitwa Kadege, mnyama mwenyewe. Yes boss.
Unazungumzaje mechi ya leo sasa Simba na Mwadui?
Kuhusu Simba sizungumzii sana, maana yenyewe tayari inajulikana kwamba baba ni baba tu kwenye familia. Naona leo tunatarajia magoli kama sita hivi. Tena ni sita tu kabisa moja kwa moja. Washabiki wa Simba msianze kulia, msihuzunike kabisa moja kwa moja.
Kwa nini unazungumza kujiamini kwamba leo ni magoli 6 ilhali mnafahamu uwanja huu mechi ya mwisho na Mwadui mlifungwa goli moja?
Ni sawa tulifungwa moja na Mwadui. Ila kwa kipindi hiki Wao Mwadui wao lazima tuwalambishe sita na tunajiamini.
Unatoa neno gani kwa mashabiki wa Simba?
Kwa washabiki wa Simba nawaambia tu wasiangalie magoli, waangalie wachezaji, maana wachezaji walikuwa wanaona kwenye TV, kwenye ukumbi. Leo wako live kabisa hapa Shinyanga. Kwa hiyo tuwashabikie kwa pamoja.